Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ni pale ambapo Harmonize anasema kwamba yeye amemzidi Diamondplatnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona nimtafute hapa Eric Cantona, anazungumziaje Harmonize kwamba amemzidi Diamondplatnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? E bwana, ni aje mkuu?
Safi, mambo vipi bwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Sasa bwana, Makonde ambaye ni Harmonize maarufu kama Konde Boy anasema kwamba amemzidi Diamondplatnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaonaje kauli ya Harmonize? Ni kweli kwamba Harmonize amemzidi Diamondplatnumz kwenye muziki? Karibu.
Hamna bwana, kauli hiyo hapo ya Harmonize sawa, Konde Boy au Jeshi sawa. Kauli kama hiyo hapo hiyo naikanusha cha kwanza sawa.
Unaikanusha kivipi sasa?
Naikanusha manake namkataa Harmonize kusema yeye kamzidi Diamondplatnumz kwenye muziki sawa. Hajamzidi kwa kitu chochote, sio kiela, sio kwa kuimba, sio kwa kitu chochote.
Harmonize ameshafanya tathmini, ndio maana ameongea haya yote. Ina maana Harmonize hajakurupuka kusema hivi.
Harmonize bado muziki hauwezi.
Hauwezi kivipi?
Bado muziki Harmonize hauwezi hata kidogo sawa.
Ni wivu umekujia ama ni aje?
Sio wivu, sio wivu umenijaa, sio chuki sawa.
Haukubali mafanikio ya Harmonize ambayo amemzidi Diamondplatnumz?
Harmonize sio kwamba simkubali mafanikio yake sawa, ila asiseme kama yeye kamzidi Diamondplatnumz kimziki. Hamwezi bwana, hamwezi kuimba, hamwezi kipesa, hamwezi kichochote.
Mzee wa Single Again amevunja rekodi kubwa hii.
Bado Harmonize uwezo wake mdogo, hawezi kumzidi kwa kuimba Diamondplatnumz. Harmonize hawezi hata kidogo kitu kama hicho sawa. Diamond level nyingine, Diamond level yake akina Burna Boy sawa, yakina Chris Brown, yakina Drake ndio level za Diamondplatnumz, sio mfananisha Harmonize. Harmonize mfananishe na Zuchu sawa, na Mbosso Khan sawa, ndio level zake hizo Harmonize, sio mfananishe na Diamond bro. Harmonize level hizo hapo ndogo ndogo, sio level kubwa. Zile level za kina Jay-Z, level za kina Burna Boy, level za kina Drake, level za kina nani hao?
Kwa hiyo Diamond level za Burna Boy.
Diamond level yake kubwa, Burna Boy kubwa.
Huyo Burna Boy anamjua Monde?
Anamjua Burna Boy, hadi Jay-Z mwenyewe anamjua Diamondplatnumz. Diamond bro msanii mkubwa sana. Yaani msanii mkubwa sana Diamondplatnumz.
Ukubwa wake ni huu wa Zuena ama ni nini?
Sio Zuena, mangoma mengi, kapiga ngoma Zuena, kapiga Utarudi, kapiga na Nikilosi na Nio, hadi kaenda kuachia mziki na Chris Brown, mangoma kibao.
Chris Brown.
Chris Brown wategemee hivyo. Mbona cheka? Mimi nasema kitu ambacho cha halisi sawa. Lakini japokuwa timu Konde Boy wanampinga sana naye Diamondplatnumz. Kafanya kazi nyingi sana sana katika mziki wa Kitanzania, kaja kubadilisha sana sana. Yaani mziki mkubwa. Kuna kauli moja nakumbuka kuna siku Burna Boy alisema yeye hamjui Diamondplatnumz. Mimi nakataa. Kuna nyimbo moja Harmonize alikopo pale kwa Wasafi. Kuna ile nyimbo alikopo Harmonize, alikopo Diamond, alikopo na Burna Boy mwenyewe, unaikumbuka ile?
Sasa Diamond salijichomeka tu kwenye ile ngoma ya Harmonize na Burna Boy.
Ile nyimbo hajajichomeka, ile nyimbo nani Diamondplatnumz alimuita mwenyewe, alimshirikisha Harmonize, alimshirikisha Burna Boy, alimshirikisha Diamondplatnumz. Kwa hiyo alikutana uso kwa uso akafanya kazi, shughuli kaisha. Kwa hiyo kama hivyo.
Lakini nimeona kwenye mitandao mwanamuziki Harmonize Konde Boy amepongezwa baada ya kusema kwamba yeye amemzidi kaka yake kwenye muziki wa Bongo Flava. Labda kwa mtazamo wako, waliompongeza Harmonize kwamba amemzidi kaka yake kwenye muziki wako sahihi?
Wao kwa maoni yao sawa, kwa maoni ya kwangu mimi naona Harmonize bado hajamzidi Diamondplatnumz mpaka Simba anakufa. Hawezi kumzidi kimziki hata kwa siku moja. Level za kina Harmonize, level zake hadi kina Aslay yao. Harmonize amkamate hata Mario, sawa, Mario bro msanii mkubwa. Labda uniambie hao kina Aslay, kina Zuchu, kina Rayvanny ndio level zake hizo. Hao waliompongeza wao kama wao wameona Harmonize wameamua kumpongeza wao kama wao. Lakini mimi kama mimi, Diamond ndio msanii mkubwa, sawa. Diamond anafanya vizuri. Diamond anaandika vizuri, kafanya ngoma nyingi na wasanii wakubwa wengi.
Labda Diamond anafanya vizuri wapi? Nje, ndani?
Mashabiki wengi anao Diamond kushinda hata Harmonize.
Hatuzungumzii mashabiki, tunazungumzia Diamond amefika wapi kwenye muziki na Harmonize anasema kwamba yeye amemzidi Diamondplatnumz.
Diamondplatnumz kafika sana.
Nje mziki wake kautangaza sana nje, sio hapa hapa. Harmonize labda tuseme ndio kautangaza hapa, lakini nje Diamond msanii mkubwa anafanya huko nje show yake moja 200 milioni 200 na 60,000, umeona? Kwa hiyo mziki wake kautangaza sana nje, Diamond Platnumz kawezeka mziki wake nje, watu bado hawajalijua hilo.
Kwa hiyo Harmonize hajamzidi Diamond Platnumz.
Hajamzidi chochote Harmonize, yani hajamzidi chochote Diamond Platnumz.
Kwani huoni ngoma ambazo Harmonize alizitoa mwaka jana, mwaka huu pia Harmonize ametoa ngoma? Mwaka jana Harmonize alitamba na ngoma yake ya Mwaka Wangu, lakini pia mwaka huu Harmonize amekuja na Single Again.
Ngoma bado za kawaida, ngoma zile huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond kaja kaachia hapa vibao kama vitatu hivi nadhani, vitatu sio viwili.
Ni vibao sio ngoma.
Ngoma kaachia ngoma tuseme kama tatu mbili hivi. Na ngoma zimefanya vizuri East Africa yote, ngoma zimekamata, zimebamba mpaka nchi za watu. Yaani ngoma zimefanya vizuri bro. Mwenyewe unaona nadhani unafuatilia mtandaoni, unamfuatilia Mondi vizuri kama kweli unamfuatilia, kama kweli shabiki wa Mondi, unamwangalia vizuri. Mondi anafanya vizuri bro, hajawahi kosea. Mondi hajawahi kosea hata siku moja. Sio nasema labda kiushabiki. Mimi nasema kwa sababu namfuatilia Mondi. Umeona, mimi nasema kwa sababu namfuatilia Harmonize. Harmonize alifanya show hadi Chanika bwana. Wewe Diamond ulishaona akafanya show hata Chanika? Diamond hujawahi kufanya kumuona afanya show anapiga piga humu. Hamna kitu kama hicho. Diamond labda afanye fiesta yake. Na yeye Diamond akiperform labda uwanjani, kwa sababu hata ukumbini Diamond ataingia watu wangapi? Lazima Diamond atafute sehemu kubwa. Ila Harmonize kama Harmonize anapiga ukumbi hapo Chanika, mimi mwenyewe nimeenda nimemshuhudia Harmonize yupo anafanya show. Lakini Diamond huwezi kumsaidia kupiga show sehemu kama hizo. Kwa hiyo Harmonize bado ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz. Asiseme kama kamzidi sijui kiumaarufu, sijui kuandika, sijui muziki wake anafanya vizuri, bado hajamzidi kwa chochote.
Konde Boy ni mdogo sana.
Bado Konde Boy ni mdogo sana. Diamond level nyingine, Diamond level za kina Burna Boy, kina Chris Brown, kina Drake. Hata yani hata upambane vipi bado umfikii yule bro hata kidogo, bado mwezi hata kidogo.
Okay.
Yani mwezi Diamond Platnumz anaweza mziki.
Sawa.
Yaani mwezi hata kidogo, hata upambane vipi mwezi.
Wewe Harmonize anyamaze kabisa.
Harmonize yani anyamaze kabisa, atulia, mwezi hata kidogo Diamond Platnumz. Diamond anaimba vizuri, anaandika vizuri, anatoa video za gharama nzuri, ana mashabiki wengi sana, umeona?
Lakini nimeona Diamond Platnumz amenyamaza, hajasema chochote baada ya kuambiwa kwamba yeye amezidiwa na Harmonize.
Diamond kama unavyomjua bla zangu, Diamond sio mwongeaji. Diamond anafanya kazi kama kazi, yeye akiamua kukaa kimya anakaa kimya kama kimya, anafanya kazi kama kazi, yeye anaga maneno maneno mengi, yeye anamwacha anaongea anaongea. Unakumbuka hapa juzi Harmonize alisema anaenda kushtaki nini? Unakumbuka lakini juzi kati mambo ya pesa, lakini ukuta Diamond kaongea nini?
Yale mambo ya pesa.
Diamond kakaa kimya, hajaongea chochote mpaka leo. Kwa hiyo Harmonize anatafutaga kiki, anaongea ili, yeye Diamond anakaa kimya, anakuja anaongea ili, Diamond anakaa kimya. Kwa yule bro yeye anaga mambo ya bro, anafanya kazi kama kazi.
Tunataka kuona Diamond Platnumz anayejiita Simba baba lao anajitokeza anamjibu Harmonize.
Sasa kuna vitu vingine sio tu vya kujibujibu. Umeona kuna muda unakaa kazi, unakaa unafanya kazi. Harmonize anatafuta kiki kwa Diamond, ndio maana ukuta aishi bila miezi miwili au bila mwezi mmoja. Mimi nakwambia Harmonize bila kumzungumzia Diamond kitu kama hicho mimi nakataa. Yaani mwezi haupiti, lazima atamwambia wewe sijui namdai. Sijui lazima atamwambia nimemzidi hiki. Sijui dakika mwisho atamwambia wewe na mimi nanunua Rolls Royce. Kumbe Rolls Royce hana Harmonize. Yaani atakaa ataangalia hapa Diamond kafanya nini, atakuja kumwambia saizi na nyumba 10 nimemshinda hadi Diamond za kifahari. Kumbe nyumba hana Harmonize. Harmonize anasema anakaa Mbweni, kumbe Mbweni hayupo bwana. Harmonize hakai Mbweni.
Anaishi wapi?
Sijui anaishi wapi huko, sijui Chanika huko.
Labda Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Harmonize nafasi ya 20 kuna muziki bado.
Harmonize?
Nafasi ya 20 Harmonize, kuna wasanii wanaimba bro.
Hebu nitajie namba 1 nani na namba 19 nani ndio anafuata Harmonize?
Namba 1 sawa, Diamond Platnumz.
Namba 2.
Namba 2 Rayvanny.
Wewe. Namba 3.
Namba 3 nampa Marioo.
Namba 4.
Namba 4 nampa Zuchu.
Namba 5.
Nampa Mbosso Mshedede.
Namba 6.
Namba 6 nampa Slay.
Namba 8.
Namba 8 nampa, namba 7 nampa Alikiba.
Namba 7, namba 7. Okay, namba 8.
Namba 8, namba 8 nani?
Unatafuta tafuta hapo.
Natafuta tafuta hapa. Naona wasanii wenyewe wote hamna sasa hivi anafanya vizuri kama Diamond Platnumz bro.
Au sio?
Wasanii hakuna wanaofanya vizuri. Yani na mimi naona nao namba 7 tu. Bro, yani wasanii wanafanya labda nani huyo? Dogo gani huyo?
Kuna Nandy, Jay Melody.
Ehe, labda Jay Melody. Namba 8, Nandy namba 9, Nenga labda namba 10. Lakini wasanii wengine sioni wanaofanya fanya vizuri.
Kwa hiyo namba 10 hapo naona kwenye namba 1 mpaka 10 Zuchu hajaonekana hapo.
Zuchu wakati si namba 4, muulize mwenzako huyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize nafasi namba 20.
Namba 20. Yaani Harmonize yeye nafasi ya 20. Mimi kwa mimi naona kimziki kwa hapa Bongo na mfano nimpe nafasi yake ya 20 Harmonize.
Anavimba pale.
Anavimba pale ndo anageta, ni kama top 10 zile nafasi yake ya 20, yani nafasi ya mwisho.
Mzee wa Single Again.
Mzee wa Single Again bado hamwezi Levani.
Unamuonea wivu Makonde nini?
Simonei wivu. Simonei wivu. Timu Harmonize hao wanakusumbua huko.
Bwana, kama kuna shabiki wa Harmonize njoni hapa tupige story kidogo. Kuna wana nao waje hapa tupige nao story mbili tatu. Bwana Maniga ni aje?
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.